Cha kwanza naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa leo nilikuwa niko vizuri katikati na goli langu. Ni machi yenye nilikuwa nimejiandalia sana kutokana na zawadi president wetu alikuwa ametukubalia.
Aliwaahidi.
Yeah.
Mliahidiwa zawadi gani?
Kwa machi ya leo ilikuwa milioni 30.
Mkishinda au na mkitoa sare?
Yeah, tukishinda. Hakusema kitu, akasema machi ya pili tukishinda pako milioni 50, tukipita kila joueur anaweza akachukua milioni 23.
Haya, tuambie pia kuhusiana na goli ambayo umefungwa na Clatous Chota Chama. Ilikuwa namna gani?
Goli lenye nimefungwa naweza nikasema kama uwanja umeroanisha bado juu ilinipita mikono. So kusema sikuigusi, nimeigusi, sema ilikuwa na nguvu tena. Ya, ndio maana amebahatikiwa kupata goli. Sisi tupo tunajiandaa machi ya marudio, tuangalie kama tutaweza kupita. Ila nawaambia wafanzi wetu wasikati tamaa, sisi tunaenda kuleta ushindi hapa Burundi.
Kabla ya kuingia katika huu mchezo, maana wengi walikuwa wanahisi kwamba mnakwenda kufungwa na Singida Black Stars kutokana na status ya Singida, ukiangalia ni mabingwa wapya wa CECAFA Kagame Cup 2025. Ni kitu gani ambacho mlizungumza wachezaji mkawa na confidence ya hali ya juu?
Sisi kila joueur tulikaa chini tukaongea, tukasema kuhusu hii machi. Naona Singida so ni timu nzuri sana, iko na wachezaji wenye wako na experience. Tuliangalia tukasema hivi, tutoe uoga, kila mtu kwenye poste yake ajitume, atie nguvu, hamna cha kuogopa. Ule iko na Chama, iko na miguu miwili, mikono miwili, hata na mimi niko na miguu miwili na mikono miwili, inabidi sa tusiwaogopi, tutie nguvu, tujitume, kila mwenye kwenye lengo lake atie nguvu, na ndo machi hii inaweza katuma hata wachezaji wanaonekana, anapata hata soko nje. Ndio kimetusaidia. Kwa hiyo
Nini ambacho wachezaji wenzako mlikuwa mnazungumza kiwanjani? Kwa sababu kuna wakati second half ninyi ndio mlikuwa mpo mbele zaidi ya mpira kuelekea kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Nini ambacho mlikuwa mnakiona kwa Singida kimepungua tofauti na kipindi cha kwanza?
naweza nikasema ukiangalia kwenye Singida ilikuwa wachezaji palifika mahali wakachoka, yani wanachezea mpira wa counter attack, yani wanatinga, wakipata mpira ndio wanapanda. Ndio sasa tukasema hivi, tutulie, tutie mpira chini, tucheze, tukipata nafasi ya kupiga mgoli tupige.
Kwa Singida walikuwa wamechoka.
Ya, wamechoka.
Kwa namna ambavyo mmecheza nao siku hii ya leo, unaona kwamba mchezo wa pili mnakwenda kumaliza kule nyumbani kwao.
Si hatuna uoga. Kwa hiyo hii Singida nimeona kila jambo linawezekana.
Umeona kitu gani kwa Singida Black Stars ukaona kama ni udhaifu ambao ninyi mnakwenda kufanyia kazi?
Mimi nimeona kwa Singida sio timu ya kusema ni timu ya hatari ya kusema eti hatuwezi tukatembeza balo eti tufike mgoli, na ukiangalia tumefika sana mgoli lao, ni ile tu tumekosa utulivu wa mbele ya goli. Nadhani na mwe wenyewe mmeviona. Yeah.
Na bila shaka uliona goli ambao amefunga Petit.
Ile inafikaga ni mpira, ni kosa tu kidogo goalkeeper alifanya. So siwezi nikasema ni uzembe, hapana. Ni vitu vinafikaga. Juu ukiwa na mpira miguu ukishawaza sana nitie huku nitie huku, unakutanaga umefanya vitu wenye haungetarajiwa kufanya. Yeah, so kwa bahati mbaya, so kwa kutaka ni bahati mbaya tu. Yeah.
Bila shaka kuna magolikipa ambao pengine huwa wanakuvutia sana. Nani ambao huwa unaangalia sana na leo tunatamani kujua kutoka Tanzania kwa sababu mmecheza na timu kutoka Tanzania?
Tanzania. Naweza nikasema Diarra tu.
Kwa nini Diarra?
Napendaga jinsi anachezea mbele, anapanga wachezaji wake na save zenye anafanyaga. Yeah, ni funzo kwangu, hata na mimi pia namfuatiliaga sana. Yeah.
So almost kuna timu za Tanzania ambazo nazifuatilia kama hivyo, namfahamu Diarra wa Young Africans.
Yeah, zipo.
So timu gani you wish unataka kucheza?
One day.
Nikisema hivyo unasema timu naweza nikitaka naweza nikacheza.
Unatamani yani siku moja ukacheze.
Natamani.
Timu ya ndoto yako.
Siwezi nikasema timu fulani na hii timu yoyote kama tukielewana. Juu ukiangalia kwangu mimi hivi ni mwaka wa mwisho Mwa hii timu juu sio mara ya kwanza nachezea Tanzania, nakumbuka hata 2015 tulicheza na Yanga ile akina Feitoto ile, niko Mzesco Zambia. Yeah. Timu nilichezaga miaka 4 niko pale.
Auliza Zesco.
Yeah, nilichezaga miaka 4 pale. Nikaamua kurudi hapa nyumbani na hii ni timu ya nyumbani, academy ilinilea, nikasema acha nirudi nyumbani. Timu naweza nikasema kuchezea pale, naweza nikasema Yanga, hata Simba ni sawa, Azam. Unaangalia timu.